Unajua, safari huwa inategemea maisha gani umeyachagua. Nipo na kutafakarisha kwa habari ya safari ya wana Israeli. Gundua jambo moja, uvumilivu uliwasaidia maishani mwao. Usimcheke anayeanza safari, mheshimu aliyechoka katika safari, lakini anatamani kuendelea. Mtie moyo, maana katika kumtia moyo utainua tumaini tena. Nasema Mungu awabarikini nyote mnaoendelea kuifanya kazi ya Bwana kwa moyo wote na hali ya utulivu kabisa, bila kujali wala kuangalia maslahi. Mungu na awabarikini sana. Ndiyo, kama unavyoona tunajaribu, tunaendelea, tunasema piga, ua, garagaza, lazima injili iendelee vijijini mote na kila maeneo. Bwana na awabarikini nyote. Amen.